Usafiri wa barabara unatajwa kuwa ndiyo njia kuu ya usafiri na usafirishaji hapa nchini, huku takwimu zikiweka wazi kuwa ni zaidi ya asilimia 90 ya usafiri hapa nchini hutumia njia ya barabara kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, huku taarifa hizo hizo zikieleza pia jumla ya mizigo inayosafirishwa kwa njia ya barabara ni zaidi ya asilimia 80. Hali hii inatoa taswira halisi juu ya umuhimu wa barabara katika kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi hapa nchini. Bila shaka, kutokana na umuhimu huo wa sekta ya barabara katika ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, ndiyo ulioisukuma serikali kupitia Wizara ya Ujenzi kuchukua uamuzi wa kuianzisha Bodi ya Mfuko wa Barabara ili kuimarisha usimamizi na utunzwaji wa barabara hapa nchini. Mtazamaji, najua utakuwa na shauku kubwa ya kutaka kufahamu namna bodi hii ya mfuko wa barabara jinsi inavyotekeleza majukumu yake kwa Watanzania, lakini pia kufahamu japo kwa ufupi historia ya taasisi hii. Nami pasi na hiana na kusogeza hadi katika eneo hili la Njedengwa jijini Dodoma, mahali zinapopatikana ofisi za Bodi ya Mfuko wa Barabara, ili nikukutanishe na meneja wa Bodi ya Mfuko wa Barabara hapa nchini, Elihudi Nyauhenga, atueleze kwa kina kuhusu historia ya bodi hii.
Kimsingi mfuko wa barabara uliundwa ili uweze kutoa fedha za kutosha kwa ajili ya matengenezo ya barabara nchini. Katika miaka 80 hali ya uchumi wa Tanzania kwa ujumla ilikuwa mbaya, na kwa hivyo sekta nyingi za kiuchumi zilikuwa zinapata fedha kidogo kuliko mahitaji. Sekta ya barabara kama ilivyo katika sekta zingine, barabara zilikuwa zimeharibika, zina mashimo, hazifanyiwi matengenezo kama inavyostahili. Kwa hiyo mwaka 1985 serikali ya awamu ya kwanza ilikuja na sheria ambayo ilikuwa inaitwa The Road Toll Act. Lengo lilikuwa ni kupata vyanzo ambavyo fedha zinakusanywa kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Chanzo ambacho kilikubalika ilikuwa ni toll road. Katika kutekeleza sheria hiyo kulijengwa toll gates au mageti kwa Kiswahili rahisi ni geti. Magari yanavyosafiri yanafika mahali yanasimama na yanatozwa hiyo tozo kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Kulikuwa na wafanyakazi wa serikali ambao walikuwa wanakusanya tozo hizo kwenye vituo ambavyo vilikuwa vimejengwa karibu nchi nzima. Kwa study ambayo ilifanyika wakati ule, ilikuja kugundua kwamba baadhi ya wafanyakazi ambao hawakuwa waaminifu walikuwa wanakuja na risiti ambazo ni duplicate. Kwa hiyo mapato ya serikali yakawa yanapotea. Serikali baada ya kugundua ya kubaini mapungufu hayo, kwanza ilikuja na tamko. Tamko la kwanza lilifanywa mwaka 1991. Hili lilikuwa linaitwa The Declaration to Establish a Special Roads Fund. Kimsingi ni kuunda mfuko maalum kwa ajili ya barabara. Mwaka 92 serikali ilikuja na tamko lingine ambalo lilikuwa linaitwa The Declaration to Establish Local Government Roads Fund. Kwa hiyo mfuko wa kwanza, tamko la kwanza lililenga kwenye barabara za kitaifa ambazo kwa sasa hivi zinasimamiwa na TANROADS. Barabara hizo ni barabara kuu pamoja na barabara za mikoa au trunk road na regional roads. Halafu tamko la pili lililenga barabara zile ambazo zilikuwa zinasimamiwa na serikali za mitaa Ambazo kwa sasa tunasema ni barabara za wilaya, zile ambazo kwa sasa hivi zinasimamiwa na TARURA. Haya matamko pamoja na sheria ile ya kwanza havikufanya vizuri. Bado fedha zilikuwa zinakusanywa, zinawekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali na zinabajetiwa kama bajeti ya kawaida. Kwa hiyo barabara ziliingizwa kwenye ushindani na sekta zingine, sekta kama ya afya na maji. Mwaka 1998 serikali ilikuja sasa na sheria nyingine ambayo ndiyo hii ambayo mpaka sasa hivi tunaitekeleza, ambayo inaitwa The Road and Fuel Tolls Act sura ya 220. Na kwenye sheria hiyo ndio tunaona uundwaji wa mfuko wa barabara. Lakini vile vile sheria hii ilizungumzia juu ya uundwaji wa wakala wa barabara, yani TANROADS. Kuanzia hapo sasa fedha zinazokusanywa kutokana na tolls mbalimbali zilikuwa zinawekwa kwenye mfuko maalum. Ni mfuko maalum ambao ni kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Fedha hizi ziko kwa sasa hivi ziko ring fence. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2000 sheria hiyo ilianza kutekelezwa. Kwa hiyo fedha zinakusanywa, zinawekwa kwenye mfuko wa barabara, mfuko, na bodi inakaa pamoja na wadau ili kutenga bajeti ambayo inakwenda kutumika kwenye matengenezo ya barabara katika mikoa na wilaya. Mfuko wa barabara au bodi ya mfuko wa barabara yenyewe kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba fedha za matengenezo ya barabara zinapatikana na zinapelekwa kwa wakala kwa wakati. Lakini jukumu lingine la bodi ya mfuko wa barabara ni kufuatilia matumizi ya fedha za mfuko na kuhakikisha kwamba fedha ambazo zimepelekwa kwa wakala zimetumika vizuri na tunapata thamani ya fedha, yani value for money. Lakini inapokuja suala la ujenzi wa barabara mpya, fedha hizo hutoka mfuko mkuu wa serikali, yani hazina.
Mtazamaji, yapo mengi yasiyohesabika ambayo Bodi ya Mfuko wa Barabara inajivunia tangu kuanzishwa kwake. Meneja Bodi ya Mfuko wa Barabara anaendelea kufafanua.
Mafanikio makubwa ambayo tunajivunia kama bodi ya mfuko wa barabara, kwanza ni ubora wa mtandao wa barabara, yani road condition. Barabara ambazo zinasimamiwa na TANROADS karibu asilimia 87 ziko katika hali nzuri na wastani. Barabara hizi hazina potholes, hazina mashimo, ni safi kabisa, unaweza ukaendesha ukiwa kwa raha mstarehe. Barabara ambazo zinasimamiwa na TARURA karibu asilimia 60, zaidi ya asilimia 60 ziko katika hali nzuri na wastani. Barabara hizi zinapitika mwaka mzima na hazina shida yoyote. Lakini hizi asilimia ambazo nimesema haziko katika hali nzuri, mathalan kwa upande wa TANROADS asilimia kama 15, hizi ni barabara ambazo aidha ziko kwenye ujenzi, serikali inazijenga kwa sasa hivi, au tunazifanyia matengenezo madogo madogo, yani spot improvement. Tunazifanyia matengenezo ili tuhakikishe kwamba hazijifungi. Hizi ni barabara ambazo wakati unapita unaweza ukashuhudia labda kuna mashimo ya hapa na pale, lakini serikali haijalala kupitia wakala wake itahakikisha kwamba barabara hizi zinatengamaa na zinapitika vizuri. Kwa barabara zile za TARURA za wilaya au zile ambazo ziko vijijini, nyingi zinapitika wakati wa kiangazi, karibu zote zinapitika wakati wa kiangazi, lakini inapokuja wakati wa masika kuna maeneo kuna utelezi na hivyo kuzifanya hizi barabara zipitike kwa tabu, lakini sio kwamba hazipitiki, zinapitika, isipokuwa hazipitiki Kwa starehe, huwezi ukapita kwa starehe lakini nikuhakikishie utapita na utafika huku nako kwenda, ingawa unaweza ukawa na unakwenda kwa spidi ambayo ni ndogo kidogo. Katika miaka miwili iliyopita, kila mwaka serikali imekuwa ikitenga bilioni 440 kwa ajili ya barabara za wilaya. Hizi ni barabara ambazo zinaunganisha vijiji kwa vijiji, na mtandao wa barabara hasa ule wa vijijini unaendelea kuimarika siku hadi siku, kwa sababu serikali imetoa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba barabara ambazo ziko vijijini zinazojengwa na kufanyiwa matengenezo na TARURA zinakuwa katika hali bora, kwani tunajua uchumi wa Tanzania ni uchumi ambao unategemea kilimo na kilimo kiko vijijini. Ni lazima barabara hizo zitengamae ili mbolea pamoja na zana zingine za kilimo ziweze kufika kwa wakulima kwa wakati, lakini vile vile mazao ya wakulima yaweze kufika kwenye masoko kirahisi. Kwa hiyo kuimarika kwa hali ya barabara hili ni fanikio kubwa sana ambalo sisi kama mfuko wa barabara tunajivunia, na hali ya barabara ina uhusiano wa moja kwa moja na kila Mtanzania.
Lakini pia kipo, mtazamaji, chanzo kikuu kinachotegemewa na Bodi ya Mfuko wa Barabara katika kuingiza mapato yake. Meneja Bodi ya Mfuko wa Barabara anakiweka wazi.
Chanzo cha kwanza ni tozo za mafuta. Hiki ni chanzo ambacho kinakusanywa na TRA. Mafuta yanapoletwa kutoka nchi za nje, yakifika bandarini, kabla hayajaingia kwenye soko, kwa maana ya kwenda kwa mtumiaji, TRA hukusanya tozo hiyo. Tozo hii inachangia kama asilimia 97 ya mapato ya mfuko wa barabara, na hiki ndio chanzo kikubwa kabisa. Chanzo cha pili ni tozo kwa magari ya kigeni. Hii ni tozo ambayo hutozwa magari yote ambayo usajili wake sio wa hapa nchini. Ni magari ambayo yana namba za kigeni. Magari haya yakifika mpakani, maofisa wa forodha huyakadiria kiasi ambacho wanatakiwa kulipa. Kiasi ambacho kinalipwa kinategemea ukubwa wa gari na umbali ambao gari hilo litasafiri hapa nchini. Kwa hiyo magari yanayotoka nje nayo yana wajibu wa kuchangia matengenezo ya barabara. Kwa hiyo fedha zinazotokana na hii tozo ya magari ya kigeni nayo inaingizwa katika mfuko wa barabara. Gari ambalo lina akso mbili hutozwa $6 kwa kila kilomita 100 ambazo gari hilo litasafiri hapa nchini. Na kwa gari ambalo lina akso tatu na kuendelea, lenyewe linatozwa $10 kwa kila kilomita 100 ambazo gari hilo litasafiri hapa nchini. Na chanzo cha tatu ambacho nimesema ni chanzo lakini sio chanzo kimsingi, ni chanzo ambacho kinakusanywa kwa magari ambayo yamevunja sheria. Kwa hiyo siku wasafirishaji wote watakapofuata sheria, hatutapata hata senti tano. Barabara zimefanyiwa design kwa uzito fulani. Sasa unapozidisha lazima utaiharibu hiyo barabara ambayo unapita. Sasa tozo za magari yanayozidisha uzito zinategemeana na kiasi cha uzito ambacho gari limezidisha. Kwa sheria ya Tanzania, Uzito wa jumla kabisa unatakiwa usizidi tani 56. Na kwa upande wa axle napo vile vile kuna specification zake. Kuna uzito ambao tunautegemea kwa matairi ya mbele, matairi ya kati na matairi ya nyuma. Ukijumlisha uzito wote huu hautakiwi uzidi tani 56. Kwa hiyo magari ambayo yanazidisha uzito zaidi ya ule ambao umeelezwa kwenye sheria lazima yatatozwa. Na kwa sasa hivi Tanzania tunatumia sheria ya Afrika Mashariki, the East Africa Axle Load Control. Kwa hiyo hii ni sheria ambayo inatumika katika nchi zote za Afrika Mashariki.
Na katika kuhakikisha kazi za Bodi ya Mfuko wa Barabara zinafanyika kikamilifu na kwa ufanisi wa hali ya juu, kila idara ama kitengo katika bodi hii kimekabidhiwa majukumu yake ya kazi.
Idara yangu inahusika zaidi na kufuatilia matumizi ya pesa za mfuko wa barabara tunazozipeleka kwa wakala wa barabara, yani kwa maana ya TANROADS na TARURA. Lakini pia tuna jukumu la kupitia mipango na bajeti inayoletwa na wakala wa barabara kila mwaka. Baada ya kuzikubali na kupitishwa na Bunge, basi tunaingia mikataba kati ya wakala na bodi ya mfuko wa barabara kwa ajili sasa ya kuweza kuzifuatilia zile kazi ambazo tumekubaliana kwamba zinatekelezwa kikamilifu kama ambavyo tumekubaliana na kama ambavyo Bunge imepitisha bajeti ile. Kazi nyingine ni pamoja na kuwasimamia baadhi ya washauri, wataalamu washauri ambao tunawaajiri kwa ajili ya kutusaidia katika kufanya ufuatiliaji wa miradi hiyo ya inayotekelezwa na wakala wa barabara, kwa sababu nchi ni kubwa na unakuta mara nyingine wafanyakazi peke yake hatutoshi kukava maeneo makubwa. Kwa hiyo huwa tunawaajiri hawa wataalamu washauri ili waweze kutusaidia, na sisi kazi yetu ni kuwafuatilia kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu ambayo tumewapa.
Idara yangu inahusika na usimamizi wa mapato ya mfuko wa barabara. Kazi kubwa ambazo tunazifanya kwenye idara yangu ni kufuatilia ukusanyaji wa mapato ya mfuko wa barabara na kufanya tafiti mbalimbali za kubaini vyanzo vipya vya mapato ya mfuko wa barabara, na pia kufuatilia ukusanyaji wa mapato haya kwa wale wakala ambao wameteuliwa na bodi ya mfuko wa barabara kufanya hayo makusanyo kwa kila mwezi. Vile vile kazi ya idara yangu tunaandika pia tunaandaa taarifa mbalimbali za bodi na kuziwasilisha kwenye bodi na pia kuandaa mapendekezo mbalimbali juu ya usimamizi mzima wa kazi mbalimbali ambazo zinatekelezwa na bodi ya mfuko wa barabara. Kwa upande wa mapato ya mfuko yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka kutokana na kuimarishwa kwa mbinu mbalimbali za ukusanyaji, lakini pia kuongezeka kwa kazi mbalimbali za kiuchumi na kijamii zimefanya ongezeko liwepo la mapato ya mfuko wa barabara. Na pia bodi imefanya tafiti mbalimbali za kuwezesha kuziba mianya ya upotevu wa mapato ya mfuko wa barabara. Bodi mara kwa mara huwa inapeleka mapendekezo serikalini, na pale ambako serikali inatekeleza mapendekezo yanapotekelezwa yanawezesha ukusanyaji wa mapato ya mfuko wa barabara kwa ukamilifu.
Mtazamaji, baada ya kuwasikia hayo mengi kutoka kwa wakuu wa idara mbalimbali ndani ya Bodi ya Mfuko wa Barabara nchini, hebu nikupe nafasi ya kuisikia mikakati ya bodi hii katika kuhakikisha inasonga mbele zaidi katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku.
Mkakati wa kwanza ni kuongeza mapato ya mfuko. Huo ndio mkakati wetu, kwa sababu kwa sasa hivi mfuko una uwezo wa kugharamia kama asilimia 70 mpaka 75 ya mahitaji ya matengenezo ya barabara nchini. Kuna njia mbili tu ambazo unaweza kuongeza mapato.
Kwanza ni kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa vyanzo vilivyopo. Lakini la pili ni kuongeza vyanzo vyenyewe, manake ni kuongeza ile base ya vyanzo vya mfuko, kuja na vyanzo vipya. Zipo nchi kadhaa ambazo zinatoza madaraja, na sisi kama mfuko wa barabara tunajaribu kuangalia uwezekano wa kutoza madaraja makubwa, kwa sababu sasa tumeshaanza kuyajenga madaraja makubwa, na haya madaraja matengenezo yake yatakuwa makubwa. Sasa ili kuhakikisha kwamba yale madaraja yanatunzwa na yanadumu kwa muda mrefu, wale wanaoyatumia haya madaraja watatakiwa kuchangia. Lakini hili litakuwa ni pendekezo ambalo tunalifanyia kazi kama bodi na baadaye tutaliwasilisha serikalini ili waangalie uwezekano wa kuongeza hizo chanzo kwenye vyanzo vya mfuko wa barabara. Lakini kuna nchi zingine majirani zetu kama Zambia, Malawi, Namibia, hata Afrika Kusini. Katika barabara zao ukipita utakutana na geti ambalo unasimama unalipa. Lakini kuna wengine ambao wamemodernize, wamefanya mageti hayo yanakuwa ya kisasa. Gari linapita na linatozwa, kwamba unalipa kwanza, kunakuwa na chombo ambacho unakiweka kwenye gari ambacho kinawasiliana na kamera na mitambo ambayo iko kwenye geti pale. Kwa hiyo husimami, unapita, lakini tozo ile unalipa. Kwa hiyo na sisi kama Tanzania lazima tuanze kufikiria barabara ambazo zinaweza zikatozwa. Uzuri, Wizara ya Ujenzi kupitia Waziri wa Ujenzi ameshazungumza mara nyingi sana kwamba sasa tunaangalia uwezekano wa barabara zile ambazo zina magari mengi kama Morogoro Road, kwamba inaweza ikajengwa na wabia na baadaye barabara hiyo ikawa inalipiwa. Chanzo kingine ambacho kinahusiana vile vile na utozaji wa magari, hasa magari mazito, wanakiita distance weight charges. Yaani gari unalitoza kulingana na uzito wake au ukubwa wake, lakini unalitoza vile vile mwendo ambao kulingana na mwendo ambao utakuwa umetumia barabara. Kwa hiyo kama ukilipaki gari lako nyumbani kwenye yadi yako, hutalipa kitu chochote. Lakini the moment unapoingia barabarani utapimiwa ni kilomita ngapi ambazo umesafiri na gari lako lina uzito gani. Kwa hiyo gari ambalo ni zito sana au kubwa litalipa zaidi, lakini gari ambalo ni dogo linalipa kidogo. Kwa hiyo hii nayo ni eneo ambalo tunajaribu kuliangalia. Kama serikali ikibariki, tunaweza tukasema nacho kinaweza kikawa ni chanzo cha mapato ya mfuko wa barabara. Lakini eneo lingine la kimkakati ambalo bodi inalifanyia kazi pamoja na wizara mama, kwa kushirikiana na wizara mama na wakala wa barabara kwa maana TARURA na TANROADS, ni kupunguza gharama za matengenezo ya barabara. Sasa tunapunguzaje? Moja ni kuhakikisha kwamba pale ambapo inawezekana tutumie rasilimali ambazo zipo kwenye site, badala ya kuhamisha changarawe kutoka kilomita 50, tujaribu kuangalia uwezekano wa kutumia udongo uliopo kwenye site. Tunawezaje kuimarisha ukatumika kujenga barabara? Zipo teknolojia nyingi tu, na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan alishatuagiza kwamba tujaribu kuenda kujifunza kwa wenzetu Zanzibar. Wenzetu kuna baadhi ya barabara ambazo material iliyopo kwenye site imechanganywa na chemicals, kwa hiyo ikawa ngumu kiasi kwamba ukiiweka barabarani, barabara hiyo inadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi kama bodi ya mfuko wa barabara tunajaribu kugharamia research au tafiti ambazo zinafanyika katika eneo hilo. Lakini eneo lingine ambalo tulianza kulifanyia kazi muda mrefu ni eneo la kutumia mawe. Kuna barabara nyingi ukienda Mwanza zimejengwa kwa mawe. Zile barabara zimegharamiwa na fedha za mfuko wa barabara. Na tulianza miaka ya 2012, 13 tulijenga kama kilomita 1, tuligharamia ujenzi wa kilomita 1 ya mawe. Na barabara zile sasa hivi Mwanza nadhani ina zaidi ya kilomita 10 ambazo zimejengwa kwa mawe. Barabara zile ujenzi wake ni gharama kidogo, kwa sababu natakiwa uyakusanye mawe na uyachonge, halafu unakwenda unayapanga kwenye barabara. Inapokuja kwenye matengenezo, barabara hiyo ni gharama yake ni ndogo sana, kwa sababu kama barabara ile imebonyea au jiwe limechomoka, ni swala la kuliondoa, unashindilia na kulirudishia jiwe lile lile kwenye barabara. Lakini vile vile tunahamasisha TANROADS pamoja na TARURA kujenga madaraja kutumia mawe, lakini vile vile unaweza ukajenga daraja kwa kutumia matofali. Mifano ipo. Ukienda Singida kuna madaraja makubwa sana ambayo yana uwezo wa kubeba hadi tani 40. Ni ya mawe, yamejengwa na wahandisi wetu.
Naam. Bila shaka baada ya kuyasikiliza kwa kina maelezo kutoka kwa meneja wa Bodi ya Mfuko wa Barabara pamoja na wasaidizi wake juu ya majukumu ya Bodi ya Mfuko wa Barabara kwa Tanzania tangu kuanzishwa kwake, basi na shaka umejionea mwenyewe namna bodi hii ilivyo na manufaa makubwa katika ustawi wa barabara zetu, hasa ukizingatia kuwa rasilimali ya barabara ndiyo rasilimali ya umma inayotajwa kuwa na thamani zaidi katika ukuaji wa pato la taifa. Hadi wakati mwingine, asante na kwaherini.